Sawa, kuna taarifa kwamba umepigwa stop. Hizi taarifa ni za kweli?
Ni za kweli, Feleshi kanipiga stop.
Nani kakupiga stop?
Jaji Feleshi, jaji kiongozi kanipiga stop. Lakini mimi nilikuwa hata sipo huko mahakamani.
Labda sababu kubwa ni nini mpaka umeamua kupigwa stop hiyo mahakamani?
Sijui, sijui, maana mimi nilikuwa sipo mahakamani. Sasa unataka nikwambie nini? Kanipiga stop, sijui kwa nini, mimi nilikuwa sipo mahakamani. Mimi nilikuwa I don't know.
Ushapigwa stop, nini kinafuata?
I haven't made up my mind. Maybe I won't even bother. I don't know.
Kwa hiyo haujui utakachofanya sasa hivi, maana ndo hivyo hautasimama tena mahakamani.
No, kwa sababu sijui, sijui kwamba kweli mimi nataka nisimame kwenye mahakama zinaoendeshwa na Feleshi. I have to ask myself that question. Sababu Feleshi kanipiga stop, mimi sipo, hajanipa opportunity to be heard. Nimesema kama nilikuwa sipo, hajaniambia mimi nimekuwa accused na nini. Kwa sababu hata hiyo kuambiwa Fatma amekosea hapa hapa hapa, sijui, sijaambiwa. Hajaniambia niko sipo mahakamani.
Sasa ni hatua gani ambazo zinafuata, Mheshimiwa Fatma?
I don't know. I haven't made up my mind. Ndio nakwambia, I haven't made up my mind. I want to think. I want to think. Is it worth me? Hata kwenda, do I want to be? Nataka kuwa wakili Tanzania Bara? Really? Umenielewa? Lazima nifikirie kwa sababu kuwa wakili sio lazima. Kweli mimi nataka niwe wakili Tanzania Bara?
Kumbe hautaki kuwa wakili?
Nimesema hivyo. Nimesema nataka kufikiria kama nataka kuendelea kuwa wakili Tanzania Bara. Nakwambia sitaki kuwa wakili. Tuelewane bwana, usitie maneno kwenye mdomo wangu. Nakwambia nataka nikae nitafakari.
Nakusikiliza Mheshimiwa.
Sasa mimi nataka lazima niseme nitafanya nini sasa hivi.
Sawa, labda.